Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Sana kuhakikisha kwamba labda wanaziba mianya ya Yanga kucheza mpira ambao tulikuwa tumeuzoea. Ndio maana na mpira ukawa wa namna hiyo. Lakini yote kwa yote tunasema wao wamefanya vizuri kwenye mikwaju ya penalty, sisi tumepoteza mkwaju mmoja na wao wamesonga mbele. Mabadiliko ya golikipa ni swala la benchi la ufundi ambalo wao ndo wanajua walifanyaje mazoezi yao ya mwisho kabla ya kuingia kwenye mchezo. Kwa hiyo hilo tunawaachia benchi la ufundi, wanaweza wakaeleza kiufundi zaidi. Lakini kama inavyoonekana kipa kama hakuwa mchezoni, ameingia dakika ya 90 plus. Kwa damu haijachemka, hajakaa vizuri na vitu kama hivyo. Hata sisi tunakuwa tunajiuliza anawezaje.
Tunaomba mashabiki tuliopo kwenye jukwaa la Urusi pale
Unaona, ingawa wao walimu ndo walikuwa wameona nini ambacho Johora anacho kwenye mikwaju ya penalty.
tutoke nje kwa haraka kupisha maandalizi ya mechi ya usiku.
Kwa hiyo yote kwa yote tunawaachia benchi la ufundi, yote kwa yote tunasema ndo mpira. Mpira una matokeo ya design hii. Penalty huwa hazina fundi, hazina mwenyewe popote pale. Wakubwa walishacheza penalty, Brazil walishakuwa wafalme kwa mikwaju ya penalty, lakini baadaye nao wakaja wakatolewa kwa penalty. Kwa hiyo penalty huwa hazina mafundi sana.
Tunaomba askari mtusaidie hapo.
Msimu huu mlikuja na mbio za kuchukua ubingwa wa Mapinduzi, ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa FA, lakini mapema kabisa katika hatua ya nusu fainali mmeondoka katika ubingwa wa Mapinduzi, lakini pia kunaenda katika ligi kuu ya Tanzania, lakini pia FA.
Mashabiki tafadhali, tunaomba tutoke nje kwa haraka. Mashabiki, tunajua mnatamani kuona vitu vingi, lakini mechi imeshamalizika, tunahitaji kufanya maandalizi.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wamerejea kwa siku ya leo kutokana na
Tunaomba tufuate utaratibu.
Azma yetu iko pale pale. Tumepoteza kikombe kimoja ambacho tulikuwa tunakitetea, lakini azma yetu ya kwenda Ligi Kuu Tanzania Bara iko pale pale na kombe la FA iko pale pale. Determination yetu iko pale pale. Mipango yetu iko pale pale. Kwa unapokwenda vitani lazima ujipange kwenda kushinda vita yoyote unayokwenda kupambana nayo.
Mashabiki, tunaomba kutoka kwa haraka.
Kwa hiyo ukipoteza vita moja, maana kama una vita tatu zingine zinaendelea.
Mashabiki kwenye wings zote mbili, upande wa jukwaa la Urusi tunaomba.
Kwa hiyo unaendelea kupambana.